Ndio. Kwa nikajifunza sana kuhusu katiba. Mimi hupenda kujifunza na kutafuta maarifa. Kule ndani nikamkuta mzee Warioba, mimi sijawahi kumfahamu, kufanya naye kazi kwa karibu, namfahamu kama kiongozi wetu. Mzee wetu Agostino Ramadhani, mzee wetu Salim Ahmed Salim, mzee wetu Joseph Warioba Butiku. Halafu kuna wazee wengine wanafuata pale. Yuko Profesa Palamagamba Kabudi, yuko pale Dr. Adriani Mvungi, umeniambia yuko pale Mwantumu Jasmine Malale, wako pale ndugu zangu kutoka, yani ilikuwa bara na Zanzibar, watu wote pale. Mimi nilikuwa mdogo kuliko wote. Tukafanya hiyo kazi, mwisho wake ilikuwa ina changamoto, na changamoto hizi zinajirudiaga wakati mwingine. Tume ikavunjwa, bunge likarekebisha sheria, tume ikavunjwa, bunge maalum likaendelea, na tulikuwa tuna tofauti, tukasema huu mchakato ulivyokwenda sio sawa. Kwa sio sawa, sio sawa kimaudhui na sio sawa kiutaratibu. Kwa sisi kama watu wanne au watano tukajitolea kusema sisi tutakuwa tunafafanua kwa wananchi kuhusu katiba ya mwaka 77, tutafafanua rasimu ya Warioba na tutakuwa tunafuatilia mjadala bungeni na mpaka ilipotoka ile inaitwa katiba inayopendekezwa. Kwa kweli ilikuwa watu huru tu. Mzee Warioba mwenyekiti wetu alikuwa mwenyekiti kwenye tume mpaka akawa mwenyekiti kwenye wale watu watano. Baada ya pale tukaendelea kufanya kazi pale wale watu watano, mzee Warioba akiwa kiongozi wetu na mimi nikiwa ndio katibu wa kale kikundi. Tukapeleka hamasa ya elimu kote nchini Tanzania. Na leo nataka niseme kwa mara ya kwanza, ile hamasa ndio ilipelekea pamoja na mambo mengine tume ya uchaguzi ikaahirisha mchakato ule mpaka hapo baadaye. Namkumbuka mzee Lubuva, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo. Kwangu mimi na wenzetu na Watanzania, kuahirishwa kwa kura ya maoni lilikuwa jambo kubwa na la msingi kabisa. Kwa sababu gani? Katiba inayopendekezwa ilikuwa mbaya. Kuna mtu akasema, oh, mbona nini na nini. Kwenye kurasa zangu mimi zote huwa nimeandika naamini katika katiba inayotokana na watu. Kote nilipita mpaka leo hii. Kuna mimi nikasema itapokuja kufunguliwa tena katiba, tutafungua makabati, tutarudi kwenye utaratibu, tusimamie maslahi hayo. Sasa mwishoni mwa mchakato tunaahirisha zoezi hili, tunaingia kwenye zoezi jipya. Zoezi gani hilo? Tunaingia kwenye zoezi jipya la uchaguzi wa mwaka 2015. Mimi ni mwana CCM kutoka mwaka 2000. Mzee Warioba CCM, Mzee Butiku CCM na wale ndugu zetu wengine CCM. Ukiacha ndugu zetu wawili tulikuwa tunawachukua kama wachezaji wa akiba kutoka Zanzibar. Na huyu ni Awadhi pamoja na ndugu yangu mambo gani nataka kusahau bwana. Nisameheni, muda umekwenda kidogo. Watu wawili kutoka Zanzibar, Awadhi na ndugu yetu mwingine. Kwa hiyo sisi tukasema jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mwana CCM, Awadhi sio CCM, Ali Saleh sio CCM. Sisi CCM, kwa sisi tuliobakia katika kikundi cha watu watano, mimi nafikiri mchakato wa uchaguzi umekuwa wa moto sana. Kwa nini? Kwa sababu bwana, kule kuna wahuni. Wahuni wanataka kuteka mchakato wa uchaguzi, wakavuruge uchaguzi wetu. Na hao wahuni ni kwamba mpaka kesho asubuhi hiyo usibadilishe msimamo, ndio wameshiriki pia kuchakachua maoni na katiba ile. Tulikusanya maoni kutoka kwa wananchi, tukakubaliana na hii, watanisamehe kina mzee Warioba, kina mzee Butiku, kwamba sasa tunataka tuvue makoti ya kutoa elimu, tuvae makoti ya CCM, Tuingie tukapambanie chama chetu kuhakikisha ya kwamba watu wanaokwenda huko mbele ni sahihi. Na ninyi ni mashuhuda, mtakumbuka tulikuwa na mkutano mmoja, mikutano mingi tulifanya. Mmoja mimi nilipata kusema CCM ikichagua watu wenye makando kando, wenye kila aina ya ukosefu wa maadili, mimi sasa pale nilisema kila mtu aongee kivyake, mimi Humphrey Polepole nitazunguka nchi nzima kusema CCM isichaguliwe. Hiyo kauli mnaikumbuka. Tukatoka hapo tukaenda mbele zaidi. Tukafanya mikutano mingi sana, mingi, na tukafanya uchambuzi. Mimi binafsi nikafanya uchambuzi kwenye televisheni, chambuzi nyingi nyingi tu, na hata baadaye nikafika kusema huyu hafai, ni haki ya kuongea, na wewe nenda kasema mimi sifai. Nikasema huyu hafai na nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, wote hao. Namshukuru Mungu, nashukuru chama chetu cha Mapinduzi kikasikiliza maoni. Kwa kuchelewa tukapata wagombea mwaka 2015, ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tukaingia kwenye uchaguzi. Wakati wanaingia kwenye uchaguzi, mimi sasa ni sehemu ya wataalamu wa CCM. Kazi yangu mimi 2015 na watu wapo, mimi nasimamia maudhui ya kampeni yetu ya CCM. Kabla kitu hakijapelekwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, ni lazima tukitazame na mimi niseme hiki kimekaa sawa, hiki rekebisha, hiki kimekaa sawa, hiki kimekaa sawa, hiki hakijakaa sawa. Kazi ya pili, mimi nafundisha. Tunakuwaga tuna vijana wetu sisi wakati wa uchaguzi, kila chama watafanya utaratibu huo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapitisha wale vijana tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, na kuwapatia stadi za kuendelea kuhamasisha na kutafuta kura huko nje, kwamba jamani, tumepiga hatua. Kazi yangu. Namshukuru Mungu tukashinda uchaguzi 58%, rekodi ya chini katika chaguzi zote tumefanya. Tukaenda mbele. Mungu bariki, Mungu ikampendeza kiongozi wa wakati huo ndugu Magufuli, akaniteua kwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Nikaenda Musoma. Kwa hiyo nasema haya maeneo Musoma, mimi nafahamiana na watu wa Musoma vizuri. Nilikaa pale muda mfupi kabisa, lakini yako mambo nitawasimulia nilishirikiana na watu wa Musoma kufanya, nayakumbuka na tunayakumbuka mpaka kesho. Na mimi nilipokwenda Musoma kuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa sije kujua ukuu wa wilaya maana yake nini. Kwa nawashukuru walionipokea wakanifundisha. Mimi napenda matokeo. Kwa matokeo tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo. Ndio ninachokitaka mimi. Na nitawapa labda jambo moja au mawili ambayo namshukuru Mungu pamoja na wenzangu kule Musoma tulifanikisha. Katika kukagua vituo vya afya pale Musoma una Bweri, una Nyasho, umeelewa? Alafu Kitaji kuna ka dispensary, kuna Mrangi kama una Busekela, kote kule kuna vituo vikubwa: Mrangi, Nyasho, hospitali ya mkoa, sawa, Bweri, si ndio? Na vidispensary ni kama hiki cha Kitaji hapa na vingine vimesambaa. Nikapita kote kule nikawauliza, hivi nini ili mboreshe huduma za afya? Niambie ni vitu kimoja au viwili tunaweza kufanya. Wakasema sisi hapa tatizo hela zinakuja kwa kuchelewa. Kwa unajikuta tuna miss malengo. Yaani hela ya kitu fulani iliyotakiwa kuja mwezi huu inakuja miezi kadhaa mbele. Kwa wakati inakuja tatizo ni lingine na bajeti yake ni tofauti. Kwa hii inatuharibia utaratibu wa kuzalisha matokeo kwenye sekta ya afya. Nikawauliza, kwa mimi tukikuleteni pesa hapa moja kwa moja hapa sasa hivi huduma za afya zitaboreka? Wakasema ndio, zitaboreka. Okay, sawa. Halafu sasa nikasema okay, sasa tunafanyaje? Lakini utaratibu ndio huo. Na sasa huko kwenye sekta ya asasi za kiraia huwa tunasoma kuhusu wanaita budget expenditure tracking, hilo moja. Lakini pia huwa tunajifunza kuhusu habari ya financial flows kutoka zinapoingia kule juu mpaka zinapoteremka kule chini. Na kipindi hicho kuna study inasema miezi mitano tangu pesa, kwa mfano kipindi kile ya GBS, General Budget Support, na ile kipengele cha wahisani kwenye maeneo ya afya. Ikitoka inaingia benki kuu, benki kuu sijui wizara ya afya, wizara ya afya, benki kuu, wizara ya fedha, wizara ya fedha, sijui wizara ya afya, wizara ya afya, TAMISEMI, TAMISEMI inakwenda kwa katibu tawala mkoa, katibu tawala mkoa inashuka kwenye halmashauri, halmashauri inakaa pale. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa ile kamati moja ya afya, itoke pale mpaka inafika Murangi miezi 4 5. Sasa nikawaza niende kumwambia rais afanye Musoma ya tofauti, na mimi nilisema tutaifanya mfano Musoma itakuwa wilaya ya mfano. Akasema namuombaje afanye Musoma peke yake, haiwezekani. Nikamtafuta mtu mmoja, nimefanya kazi zangu huko za ushauri mwelekezi, anatoka mojawapo ya balozi hapa Tanzania. Nikamwomba, naomba bwana, mimi nina wazo, nataka kupilot hapa Musoma. Sasa ili wazo ni kipilot, huduma za afya zitaboreka maradufu. Mimi nataka pesa ikitoka juu iende moja kwa moja kwenye kituo. Akasema niandikie. Nikaandika, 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 nikajenga hoja, nikampelekea. Akasambazia wenzie. Wakasema tumependa wazo, tunataka kujaribisha. Nikamjulisha kipindi kile katibu mkuu wa TAMISEMI Iyombe, nikamjulisha katibu mkuu wa afya, nikajulisha viongozi wangu mkoani. Tukatoka hapo, timu ikaja Musoma. Tukakubaliana wazo zuri, tufanye majaribio. Tukafanya Musoma inakuwa ndio sehemu ya majaribio. Sengerema inakuwa sehemu ambayo hali inabaki vile vile, wanaita control kwenye utafiti. Matokeo ya utafiti ule ndio yalielekeza serikali kupeleka pesa moja kwa moja kwenye vituo vya afya. Hii mwaka 2016. Haitoshi, kutoka hapo tukaenda mbele. Mheshimiwa Rais akanitoa pale, leo nitawapa hiyo moja. Tuka pale nikaenda Ubungo, mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya Ubungo, ndio. Kwa nikasema Ubungo pale kule Musoma ilikuwa Musoma ni wilaya ya mfano. Nikasema sasa Ubungo